Pastor Silas Sawe. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini.
Jambo mpenzi mtazamaji unayetazama runinga ya Hope Channel Kenya, kituo kinachokupa mwanga katika jamii. Ni mapenzi yangu ya kwamba masaa haya unafurahia kwa kuwa pamoja nasi katika ukumbi huu wa ChimbaChimbua, kipindi kinachokujia kila wakati kama huu, masaa kama haya, unapokuwa pale nyumbani, unapokuwa umekaa pale mbele ya ukumbi na umetulia pale ukitizama runinga yako. Nataka nikukaribishe kwa moyo mkunjufu, nikuambia karibu sana, ili kusudi uweze kuwa pamoja nasi kuanzia masaa haya hadi tamati ya kipindi hiki cha ChimbaChimbua, masaa yale ambayo tutakuwa tumekutamatisha. Lakini nataka niseme hivyo kwamba neema ya Mungu izidi kukubariki unapokuwa pamoja nasi. Mimi ni msimulizi wako Martin Ndaa. Ndani ya studio niko na wageni ambao tumewakaribisha ili kusudi tuweze kunena nao, nao pia wakapate kuwa na nafasi ya kuweza kushiriki pamoja nawe katika mafundisho mbalimbali. Lakini kwa sasa niwakaribishe tu. Mkono wangu wa kushoto niko naye mchungaji. Karibu sana mchungaji, uweze kumfahamisha mtazamaji wewe ni nani.
Asante mwenyekiti kwa makaribisho. Naomba nikusalimu ndugu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha ChimbaChimbua, channel yetu nzuri ya Hope. Karibu sana. Kwa jina naitwa Pastor Vincent Gitea, na kukaribisha tena na tena ili tujumuike pamoja katika vipindi ama kipindi hiki ambacho kiko hewani.
Asante sana mchungaji Gitea kwa kuweza kutusalimia ama kumsabahi yule mpenzi mtazamaji. Vile vile pia niko naye mtumishi wa Mungu na mwinjilisti ambaye ningependa kumpa nafasi na yeye pia aweze kujitambulisha kwa mtazamaji.
Hujambo mpenzi mtazamaji, kwa majina ni mwinjilisti Mwalimu Fred Onyango. Karibu sana katika ukumbi huu wa ChimbaChimbua.
Asante sana Mwalimu Fred Onyango kwa kuweza kutupatia nafasi hii ya kuja kufika mahali hapa, kuchukua wito huu wa kufika mahali hapa. Mimi napenda kutoa shukrani zangu za dhati nikisema Mungu azidi kuwabariki kwa kazi ambayo umeweza kujitolea kuweza kuifanya. Nafasi hii nimpatie mtumishi wa Mungu Fred Onyango atufungulie kwa ombi.
Tunaomba. Mungu wetu na mfalme wa ajabu, asante kwa nafasi na fursa. Tuko mbele zako tena wakati mwingine katika ukumbi wa ChimbaChimbua. Tunapoanza kipindi hiki, naomba kwamba kila ambacho kitafundisha kiweze kutubariki sisi na yule mtazamaji ambaye anasikiliza. Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa ombi hilo. Vile vile pia nikushukuru pia wewe mtazamaji ambaye umechukua muda wako kuweza kukaa pale kando na mbele ya ukumbi ili kusudi uweze kuwa pamoja nasi katika siku hii ya leo. Kumbuka mada ya siku hii ya leo tumepatia kichwa kizuri tena sana ambacho kinasema nabii wa pekee ambaye hakutenda dhambi katika Qur'ani na katika Biblia.
Biblia.
Nabii huyu ni wa pekee na hakutenda dhambi. Kwa hivyo lazima ukae pale kando, kalamu na karatasi, manake twachimba tukichimbua. Je, nianze na mchungaji huyu nabii wa pekee ambaye hakutenda dhambi. Nabii ni nani?
Nabii ni mtu ambaye amechaguliwa na Mungu kuweza kuongea yaliyo ya Mungu.
Naam.
Yaani amechaguliwa aweze kupokea ujumbe kutoka kwa Mungu na aweze kuwaelezea wanadamu wenzake.
Naam.
Amechaguliwa, ameteuliwa kwa ajili ya kupokea kutoka kwa Mungu kisha apelekee wanadamu wenzake.
Ameteuliwa. Naam. Haya, tuende kwa upande wa pili. Tuulize mtumishi wa Mungu, nabii ni nani? Pia kwa ushahidi wa vitabu vya upande wa pili pia.
Nabii ni mtoa siri, si siri nyingine, siri za Mungu.
Naam. Naam.
Nabii ni mtu ambaye ananena mambo ambayo yametoka kwa Mungu. Kando na vile pia unakuta kwamba kuna mtume, ingawa Mungu anaweza kujifunua kwake, lakini nabii ana uzito zaidi.
Naam.
Ni mpako mafuta ya Mungu ambaye amebeba siri za Mungu.
Naam. Naam.
Huyo ndiye anaitwa nabii.
Asante sana. Amesema nabii ni mtumishi ambaye amebeba siri za Mungu. Yaani yeye ana siri zote za mbinguni amezibeba. Na pengine naweza kujua pengine kuna ndio unaposema nabii Kuna nabii wa kweli na kuna nabii wa uongo, ama manabii wote wako sawa?
Wapo wa kweli na uongo.
Naam. Naam.
Kwa mfano kitabu ambacho ni cha waraka kwanza wa Yohana sura ya 4 aya ya 1 inajaribu kutuambia wapo manabii wa kweli na wako manabii wa uongo. Katika waraka kwanza wa Yohana sura ya 4 aya ya 1 nasema,
Naam. Naam.
wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Wapo manabii wa kweli wa Mungu ambao hawa wa Mungu ndio yule Amos 3:7 inasema kwamba sitafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wangu manabii siri yangu.
Zangu.
Kwa hivyo kuna wale wa kweli na wa uongo. Wa uongo wapo ambao siri walizo nazo sio za Mungu bali za shetani.
Naam. Wako eh? Naam.
Naam.
Asante sana mchungaji. Pengine nimuulize mwinjilisti, unajua tumeshaongea tukatambua kwamba kuna manabii wa kweli na kuna manabii wa uongo. Nitawatambuaje sasa? Nitamtambuaje huyu wa kweli na nitamtambuaje huyu wa uongo ili niweze kujiepusha naye?
Nabii wa uongo huwezi kumjua kwa sababu maana hana bango mgongoni. Tunauliza labda nabii mmoja mtukufu mzuri anaitwa Isaya. Isaya anasema katika Isaya 8:20 anasema nabii akija na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa wasemi sawasawa na neno hili Biblia, kwa hawa hapana asubuhi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo utamtambua nabii ikiwa yale anayofundisha yanaambatana na neno la Mungu. Kama hayako, mizani ya kupima. Umesikia kwamba Biblia ilisomwa ya mchungaji ile 4:1 wa kwanza Yohana kwamba wapenzi msiamini, jaribuni hizo roho kwamba zimetoka kwa Mungu.
Naam. Naam.
Unajua neno jaribu, mwenyekiti, lina uzito kwa sababu ni kama umeenda hospitali unataka kupimwa wajue hali yako ya kiafya. Lazima watachukua sample ya damu wajue ukoje. Sasa mashine ya kupima ni Biblia tuliachiwa.
Naam.
Maana kuna hii uende hospitali ndio ujue nabii uongo tunakupima damu, hapana. Biblia ndio inapima haswa, itakwambia huyu ni wa kweli ama huyu ni wa uongo.
Unajua kutambua nabii wa kweli mpaka kuna mizani ya kupima. Si kama upande utapima namna gani?
Asante. Hili la kwanza nimeliamini na nimeliingia sana kwamba lazima aende kwa sheria za Mungu.
Naam.
Maana nabii wa kweli huwezi mpima na kipengele kimoja.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kipengele cha kwanza niende kwa sheria na ushuhuda. Lazima. Pili ni katika kitabu cha Yeremia 28 aya yake ni ya 9.
Naam.
Maana nabii lazima anatabiri, 28:9 nasema nabii atabirie habari za amani, neno la nabii yule litakapotokea, ndipo nabii yule atakapojulikana kuwa Bwana amemtuma kweli kweli. Kwa hivyo ni lazima kipengele 1 akiqualify anaangaliwa na kipengele B.
Naam. Naam.
Kipengele B ni kwamba anayotabiri lazima yatimie. Lakini akiwa atatabiri na yatimie na kipengele A hayuko, bado si nabii wa kweli.
Naam.
Kwa hivyo cha kwanza kwa sheria, cha pili lazima kitabiri mambo yatimie.
Naam.
Basi nasema huyu anaelekea hapo.
Naam. Naam, pengine niulize mtumishi wa Mungu, huende kawa ama je, kuna uwezekano wa kuwa nabii anaweza kuwa na maneno yake ambayo sio Mwenyezi Mungu?
Kabisa kabisa. Yeremia 14:14. Swali zuri mwenyekiti, inaenda kuliibua mambo mazuri. Inasema hivi, tena Mungu ameita manabii lakini amejua si wa kweli.
Sio kweli.
Jina tu ndio amepewa, lakini anasema ndipo Bwana akaniambia, Yeremia huyo, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa uongo.
Yaani Mwenyezi Mungu anawaruka.
Na wanawapeni unabii wa Mungu analalamika, Wanawapeni unabii wa uongo na maono ya uongo ya wauguzi wa neno la ubatili. Kwa hiyo ni Mungu anasema.
Naam.
Kwa kuna uwezekano nabii kuja kutabiri maneno, maana si wa Mungu, atabiri uongo, aongee uongo, Bwana amesema kwa jina langu. Lakini kumbuka wanatumia jina la Mungu, si la Ibilisi. Wanatumia jina la Mungu.
Kwa hivyo lazima nabii awe ametumwa na Mungu, awe nabii wa kweli.
Lazima kwa kweli.
Lakini wale wa uongo, naona kuna mahali Mwenyezi Mungu pia amewaanika sana. Anasema manabii hao, manabii wenu hao ni waongo watupu hao. Sikuwatuma na wamejituma wenyewe hao.
Wamejituma wenyewe.
Mungu naye pia jana anajaribu kuanika manabii wale ambao ni waongo. Na pengine niweze kuuliza kwa mchungaji hao manabii wako kweli, wako sawa kweli?
Kabla hatujafika pale, bado hatujamaliza vipengele ambavyo vinashuhudia nabii wa kweli.
Naam. Naam. Naam.
Maana tukiacha vipengele viwili anaweza qualify, kumbe bado sio nabii.
Eh. Aha.
Kipengele kingine ambacho kinahitaji tuangazie, lazima aamini Yesu alizaliwa katika mwili.
Naam. Mhm.
Hiyo anadhihirisha nabii wa kweli katika kitabu hiki cha waraka kwanza wa Yohana 4:2, kwamba kwanza imeanza tujaribu hizo roho kwamba zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokana na nani?
Naam. Naam.
Wametokea duniani.
Naam.
Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Naam.
Kwa hivyo ni lazima nabii wa kweli aamini Yesu alikuja katika mwili.
Mhm.
Hiyo ni kipengele C ama cha ambayo kinaonyesha nabii wa kweli.
Mhm. Mhm. Naam.
Alafu da ni lazima kwa matunda yake.
Mhm. Mhm.
Hiyo ambayo tunasoma katika kitabu cha Mathayo 7:20 ambayo inasema hivi, ili unapoangalia huwezi mpima nabii wa kweli ama wa uongo kwa kipengele kimoja, huwezi.
Mhm. Naam. Kimoja kweli. Naam.
Maana kuna wengine anakuambia mvua itanyesha na kweli kanyesha, na si nabii wa kweli.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ndiyo maana lazima aende na vipengele vyote hivi vinne.
Mhm.
Katika Mathayo sura ya 7 aya 20 ambayo inasema hivi, 7:20 inasema, ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
Naam. Naam. Mtawajibika. Naam.
Si kila mtu aniambie Bwana Bwana, kwa matunda yao.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo ni lazima uangalie mwenendo wake.
Mhm.
Je, anatembea kulingana na maandiko ama ni kinyume? Ndipo utajua kweli huyu ni nabii.
Haya matunda ni nini? Maembe ama nini? Matunda yanazungumziwa ni matendo ambayo anafaa kutembea nayo akifanya, kwa sababu huyu namuona ni Yesu mwenyewe.
Ni matendo. Yes.
Mwanzo alianza kumentana, anambia jihadharini, ina maana kwa wale watakuja na
Yeah.
Ni kweli.
manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya nini?
Wa uongo. Ya kondoo, mbwa mwitu.
Kondoo, lakini kwa ndani mbwa mwitu. Kwa mwenyekiti akija nabii wa uongo anavaa vazi la nje, yaani bi maana anajifunika, anakuja na jina lolote la kutubu, toba na msamaha, Yesu ni Bwana, kwa jina lake atakuja na hilo.
Mm. Mm.
Hii hiyo inaitwa tu kama ni kama kafa tu, kusudi atimize malengo yake.
Mm. Mm. Naam. Unajua nimetambua ya kwamba katika ulimwengu wa sasa kuna watu wanajiita manabii. Eh? Na ukisikia unasikia nabii wa Mungu amekuja, barabara zifagiliwe, barabara zitengenezwe, nabii nyumba zisafishwe, mpaka mavazi pia yanabadilika siku hiyo. Hebu nataka niwaambie katika manabii hawa, je, katika manabii hawa ni sawa sawa na yale ambayo Mungu ameweza kutabiri ya kwamba wana manabii wa kweli?
Mika anajibu hilo.
Mhm.
Katika Mika 3:5 kuna kitu Mungu anazungumza kuhusu manabii kama hao, ambao tena si hiyo tu, hao manabii usipowapa, ngoja usikilize vile wanasema.
Mhm.
3:5 Mika anasema
Mm.
Bwana asema hivi katika habari za manabii wanaokosesha watu wangu, hawa waumao kwa meno yao, wanapenda kutafuna mwalimu au na kulia amani, atakutabiria mazuri tu, utabarikiwa, utabarikiwa, utajenga gorofa na hata hujawahi uza mboga, utanunua gari na kadhalika, Au na mtu awaye yote asiyetia kitu katika vinywa vyao, wao humwandalia vita.
Naam. Naam. Mhm. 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 Mhm.
Yaani akiwa amekutabiria kwenye runinga, panda mbegu ya kiasi fulani, alafu hujatuma, ataanza kutabiria mabaya.
Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Naona kaburi linakuja kwako.
Ah, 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 ah.
Ni kaburi ya nani inakuja kwako hii?
Naam.
Mtumishi utaanza kulia, mtumishi niombee. Panda mbegu ya kiasi fulani. Yaani umetia hofu ndani ya moyo wako ili upande.
3:16.
Ndio Mungu analalamika, anasema usipotia kina kitu katika vinywa vyao,
Aha. Naam.
Kwa vita.
Eh.
wanakuandalia vita. Vita ni utabiri wa uongo.
Naam.
Utaona makaburi tatu zinakuja kwako.
Mhm.
Lengo na madhumuni, uza ulicho nacho umpatie.
Mhm.
Kwa nabii ambaye anataka muujiza ubadilishwe na malipo.
Aha. Mhm. Unajua nazidi kujifunza pia mimi kuhusu manabii hawa na sijui kama kuna aina nyingine ambayo inajitokeza jinsi ya kujua nabii wa kweli.
Naam. Kwa hizo nne kwa wakati huu tunapozingatia hizo zinasimama.
Naam. Naam. Naam.
Na unajua nabii wa kweli hajitangazi.
Naam.
Sijaona ndani ya Biblia mahali nabii anajitangaza mimi ndiye nabii. Hapana.
Mhm.
Wewe unajua tu huyu ni nabii, huyu ni nabii.
Naam.
Lakini wale wanajitangaza njoni mimi ni nabii, hapana, tuna maswali nao.
Naam. Naam.
Na ndio maana lazima tuwapime.
Pengine naam.
Mwenyekiti, kuna andiko Yeremia anasema, acha nikutolee moja hapa.
Mhm.
Japokuwa pia Ezekiel ameita jina lingine linachekesha. Ezekiel anasema 13:2, mwanadamu, tabiri juu ya manabii wa Israeli wanaotabiri, uambie wanaotabiri miongoni mwao wenyewe, lisikie neno la Bwana.
Mhm. Mhm.
Bwana Mungu asema hivi, ole wao manabii wajinga, ndio Mungu amewaita hivyo, waifuatao roho yao wenyewe, wala hawakuwa na neno lolote.
Mhm.
Kwa manabii ni watu ambao wameikosa kweli. Hawana fahamu ya neno la Mungu, wamekosa barabara, kwa ni nabii ambao hawana mwelekeo.
Pengine niulize mchungaji,
Naam.
hawa manabii lazima wao wametokea kwenye kabila fulani?
Hapana. Ukichunguza Biblia, kuna wengine walitolewa mashambani.
Naam. Mhm.
Kuna wengine walikuwa ni wanabiashara. Kuna wengine walikuwa, yaani kila nabii Mungu alimuita kutoka na manabii wengi walioitwa, wengi walikuwa wanakataa.
Mhm.
Anaambiwa, anasema hapana. Mpaka Mungu inabidi amwambie hapana, niko pamoja nawe.
Mhm.
Lakini manabii sio kwamba wanatoka na mlango fulani, ati amesoma.
Mm.
Mungu anaweza ita nabii hata kama alikuwa hajui kusoma na akampa elimu na akatumika katika kazi yake.
Mm. Ni kweli.
Yes.
Ni kweli. Kwa hivyo nabii si lazima atoke mrengo fulani ama kabila fulani. Nabii lazima awe ameitwa na Mungu. Si ni kweli?
Ndio maana Mungu anasema kwa Hesabu 12:5 na 6,
Mm.
Mm.
anaambia Musa, akiwapo nabii kati yenu.
Naam.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa haja specify, nabii anaweza kutoka mahali popote.
Naam.
Yes.
Mimi Mungu nitajifunua kwa katika maono.
Mm.
Mm-hmm.
Ndivyo ilivyo.
Ni kweli.
Naam.
Pengine niulize mtumishi wa Mungu Onyango kwamba je, hawa manabii wanaweza kuwa sawa katika hali ya huduma yao?
Mm-hmm.
Katika hali ya huduma yao hawawi sawa.
Naam. Mhm.
Ukiangalia Yohana 8:58 utakuta hakuna mtu aliyedai hiki ambacho Yesu anadai hapa.
Mhm.
Wacha tukisome. Yesu anaambia, amini amini nawaambia, ye Ibrahimu sijakuwako, mimi niko. Kwa kabla Ibrahimu. Kwa ina maana huyu ndiye mkuu kuliko Suleimani, kuliko Ibrahimu.
Naam. Mhm.
Hawajakuweko, Yesu yuko. Kwa huduma zao zilikuwa ni tofauti. Katika manabii wote tunaona hakuna nabii ambaye alitumwa afe msalabani kwa dhambi za ulimwengu, awe mwokozi, hakuna. Asamehe dhambi, hakuna.
Mm. Mm.
Isipokuwa tunakuja kuzipata tu kwa wako tofauti. Kwa huduma zao zilikuwa ni tofauti. Ukiangalia huduma ambayo Musa alikuja kufanya kule watoa Israeli kule Misri, mwenye kitu unanipata eh?
Naam, naam.
Ilikuwa ni tofauti.
Naam.
Na vile vile hata huduma ambayo Daniel alifanya ni tofauti na wengine, lakini message ni moja.
Naam. Naam. Mhm. Ni kweli. Ni kweli.
Asante.
Kwa hivyo ujumbe ambao walioleta ni hawakuwa sawa.
Hawakuwa sawa.
Hawakuwa sawa. Kila mtu na ndio maana katika Biblia kuna mahali nilikuwa nikipitia uandishi wa Biblia, naona kumeandikwa kuna minor prophets and major prophets.
Kila mmoja alikuja na ujumbe. Mm. Mm. Na meja.
Pengine utusaidie.
Kwa mfano Isaya unapoangalia ujumbe wake mwingi alikuwa azungumzi ni vitendo.
Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Kuna wakati mwingine alienda akatoa nguo uchi wa mnyama na akatembea sokoni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kumbe watu walipoona sema, ule nabii kuna ujumbe ambao anapasisha.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo Mungu aliwatumia,
Hakumuita mwenda wazimu.
hakumuita kwamba yeye ni amerukwa na akili.
Mm. Mm. Mm.
Walikuwa kuna vitu wanaangalia kwa mtu anajua kuna ujumbe maalum ambao
Mhm. Mhm.
Amekabidhiwa.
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 Amekabidhiwa, ni kweli.
Yes.
Maana naam.
Hata katika Uislamu mwenyekiti ni hivyo hivyo.
Naam.
Wana manabii ambao wanaitwa wale ulul azmi minar rusul, manabii watukufu, the five great prophets in Islam, akiwemo Ibrahimu, akiwemo Musa, akiwemo Daudi, akiwemo Suleimani, akiwemo Isa, yani Yesu.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Yes. Mhm. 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 Naam. Mhm.
Hao ni manabii watukufu.
Mhm.
Kwa wana daraja mbalimbali na wana heshima zao.
Naam. Naam. Pengine niulize tu kwa mchungaji tunapozidi kuendelea ya kwamba pengine mimi nina hela na ya kutosha na nimetamani sana niwe nabii, lakini sijaitwa, sijapewa wito, lakini nina hela nikanunue certificate, unaona, niwe nabii, angalau wengine wakitaja pia mimi niko, unaona.
Mm. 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 Uwepo.
Je, yawezekana kununua unabii?
Mm-hmm. By the way, huwezi nunua.
Aha.
Ndio unapoangalia kuna jamaa waliangalia huduma ya Mungu, vile Paulo alikuwa anafanya huduma, wakasema sasa wacha wakataka kununua hiyo huduma kwa pesa.
Mm. Mm, mm.
Hiyo.
Walipata mkunguto.
Yaani kazi ya Mungu hainunuliwi kwa fedha.
Naam. Naam, naam.
Ni kazi ambayo ni mwito.
Naam.
Hata dunia ya leo, hata leo, hata dunia ya leo.
Naam, lakini nina hela. Nina hela. Naona siku hizi kuna jamaa ni prophet mkubwa sana, ambaye ni nabii mkubwa mpaka anaitwa baba.
Mm. Mm.
Nabii mkubwa huyo akionekana mahali anakuwa anapeleka gari kubwa ya kawaida ambayo si ya kawaida, gari kubwa si ya kawaida.
Mm.
Lakini yeye utagundua kwa pengine ana madegree pale ya prophet pale.
Mm. Mm. Kazi ya Mungu haiendi na kisomo, japo kisomo ni muhimu.
Naam. Naam. Mhm.
Tuko pamoja, tunaishi katika ulimwengu ambao kuna wasomi, lakini mwito ni tofauti na kisomo.
Mhm. Naam. Kwa hivyo unaweza kuwa nabii ambaye hata hukwenda shule.
Yes.
Na Mungu akakutumia vizuri sana, maana unategemea nguvu za mbinguni.
Mhm. Naam.
Na kuna mtu ambaye ni msomi, lakini ukiangalia anavyovifanya unasema hata kama watu wameitwa, lakini huyu hapana.
Mm. Mm. Huu si wito.
Mwito utaujua, mwito utaufahamu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mtu aliyeitwa anamuinua Mungu, ajiinui.
Mhm. Naam.
Sio kama vile tunavyoangalia wanaojiita manabii leo, yaani utukufu unarudi kwao badala ya kwenda kwa Mungu.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Asante. Pengine niulize mtumishi wa Mungu, katika manabii ambao wamekuwepo huko nyuma, nikiangalia sana hawa manabii walikuwa na familia kweli? Maanake sasa wajua wachache sana na wametaja taja, ukasikia kuna wengine walitaja kama Hosea pale na manabii wengine, lakini je, katika wote manabii walikuwa na familia?
Manabii walikuwa na familia.
Mhm.
Tunamuona Ibrahimu amekuwa na watoto, Musa amekuwa na mke na watoto, Daudi vile vile, Yakobo, Suleimani.
Naam. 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 Naam.
Lakini katika wote tu yuko yule ambaye hakuwa na, tutamuona kule mbele mbele, ambaye sitaki kumtaja taja huko mbeleni.
Mhm.
Kwa manabii pia walikuwa ni wanadamu. Na walikuwa na watoto, na maana walikuwa ni wanadamu.
Naam. Walikuwa na familia.
Ilikuwa lazima wazae kabisa.
Naam. Naam.
Naam.
Pengine kwako mchungaji, kama una jambo lingine tofauti, basi huende ikawa pengine una wahai ambao umeshuka upande huo.
Hapana, kitu ambayo naongezea, sio wote.
Naam. Naam.
Kuna wengine walikuwa hawana familia, lakini wengi wao walikuwa na familia, lakini kwa sababu ya huduma unakuta wanaenda wanaacha familia, lakini wanazitunza.
Si wote. Naam. Naam. Mhm. Ehe. Mhm. Mm. Naam.
Pengine mengi tutaongea mbele ya safari, lakini kitu ni kwamba walikuwa na familia na walifanyia Mungu vizuri wakiwa na familia.
Naam. Naam.
Yes.
Maana unajua kuna wengine na nataka pia nijue pia kingine tunapozidi kusonga mbele, nake nimejaribu kuangalia hiyo nikagundua kwamba kuna manabii wengi walikosa heshima kwa jamii, kwa jamii na kwa community.
Naam.
Tatizo lilikuwa ni nini? Maana walikuwa wanaongea na Mungu direct. Kwa mfano Musa akajiwa na ndugu dadake tu na ndugu yake tu, naona wakamnenea, lakini aliyoyafanya Mwenyezi Mungu ili aweze kubainisha kwamba huyu Musa ni wangu, ilibidi Mungu aingilie kati. Kwa nini kumetokea visa kama hivyo? Na ukiangalia ni family moja.
Unajua jambo ni kwamba Miriam na Aaron walikuwa na wivu mbaya sana.
Naam.
Walimwonea wivu ambao wivu huo unaendelea mpaka leo.
Ehe. Ehe. Naam.
Unaweza kuwa Mungu amekuinua ili ufanye huduma fulani.
Naam. Naam.
Kuna mtu ana kiwewe, ana ile roho nyeusi,
Naam. Naam.
Kinyongo.
kinyongo.
Mm.
Yaani anapoangalia natamani mimi, kwa nini yule, kwa nini si mimi?
Mhm. Mhm.
Hapana, hiyo hali ndio ilifanya wanaume wapigwe.
Naam.
Walichomwa na ukoma, ni ukoma Walipigwa nao na walikuwa ni fundisho la hata leo kwamba mtumishi wa Mungu aliyeitwa usimunyoshee kidole.
Naam. Ni ukoma. Naam. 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 Kidole.
Ndio maana unaona Daudi, Suleiman alipokuwa, not Suleiman, Sauli Daudi alikuwa anatafutwa na Sauli auawe, lakini alipojificha akaja kukuta Sauli na watu wake wamelala.
Naam. Amelala chini.
Watumishi wanamwambia David, changamkia huyu mzee.
Chance hiyo.
Lakini Daudi alisema, usinyoshe kidole chako kwa mtumishi wa nani?
Wakati wangu bado. Naam.
Mti wa mafuta wa Mungu.
Wa Mungu. Naam.
Ina maana mtumishi wa Mungu hata alipoitwa ameasi, usimnenee mabaya.
Mhm. Naam. Upande wa Uislamu pia inaonyesha kwamba nabii alikuwa na familia.
Naam.
Na kama alikuwa na familia na hawakukataa, pia walizidi kumwita nabii ili kusudi kazi ya Mungu ambayo ilikuwa imeitiwa kufanya aweze kuikamilisha.
Upande wa Uislamu anaaminika kwamba huyo bwana alikuwa na wanawake na alikuwa na wake wengi.
Naam. Naam. Mhm.
Japokuwa ukisoma sura 66 ukianza aya zake za kwanza na tanbii, mara nyingi wake zake walimpa taabu.
Mhm. Mm. Mm.
Qur'an inasema walikuwa mara nyingi wanamtaabisha, ndoa zao zilikuwa na mitihani.
Kweli? Kweli, maanake sasa kuna zaidi ya mmoja. Unaona? Hata Suleiman, hata ukienda kwenye Suleiman pia anasema alisumbuliwa sana Suleiman. Maanake nyumba zote zile 700 na masuria 300 si kazi ndogo. Na ni mtumishi wa Mungu, lakini yale aliyoyafanya aliweza kufanya kazi ya Mungu na Mungu akapendezwa kwa kazi akifanya.
Nachompendea Sulemani ni kama zile nyumba alizibalance vizuri.
Naam. Mhm.
Tatizo tu onyo la Mungu ndio hakulizingatia kwamba watakugeuza moyo uelekee ile miungu yao.
Mm. Naam. Naam.
Kwa hiyo maana aliwapenda wale wake zake mpaka kinyago akikupa unakibusu na kukiabudu.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Hapo ndio Mungu alishuka kwa hasira.
Mpenzi mtazamaji unayotazama runinga ya Hope Channel Kenya, kumbuka huko ndani Ya ChimbaChimbua. Tunazidi kuangalia masuala mazito sana, haswa nabii ambaye hakutenda dhambi, na katika vitabu vyote anapatikana. Tulia pale pale, usibanduke, manake kidogo mapumziko kiasi, pata tama la maji, alafu tutakaporudi tujituzame tena tuangalie, je, huyu nabii ambaye bado tujamtaja, ambaye huyu nabii huyu hakutenda dhambi pande zote mbili, yupo bwana. Tulia pale pale, usibanduke. Tulia tunapokwenda mapumzikoni kiasi, tunaporudi basi, alafu tunakuja tunakwambia ni nani huyu na je, Mwenyezi Mungu alimkabidhi ujumbe gani kwa ulimwengu mzima, kwa sababu yeye hakutenda dhambi na wala dhambi haikuonekana kwake. Tulia pale pale, usibanduke. Tunapokwenda mapumzikoni kiasi, ChimbaChimbua itarudi punde si punde.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja.
Karibu sana mpenzi mtazamaji unayetazama runinga ya Hope Channel Kenya, kituo kinachokupa mwanga katika jamii. Kumbuka uko ndani ya kipindi ChimbaChimbua. Huende kawa pengine ni mara yako ya kwanza ndio umekuja kufungulia runinga yako. Nataka nikwambie sasa hivi mambo yameshika moto, ndio yameshika moto. Tunaangalia nabii ambaye hajawahi tenda dhambi kabisa, nabii huyu, na vitabu vyote viwili vinashuhudia huyu nabii, na alipewa ujumbe muhimu sana kwako wewe na kwangu mimi. Huyu nabii ni nani? Tutaka tumchunguze na tuangalie, je, ni vipi? Na tumegundua kumbe manabii wengi ambao Mungu aliwatumia, wengi walikuwa na familia, wengine walikuwa na familia, wengine walikuwa hawakuwa na familia, kwa maana ndivyo walivyokuwa katika maisha yao. Na tumechunguza tukagundua kwamba kumbe Mungu alikuwa na kusudi, na kuna wengine ambao walijileta kama manabii, wakajileta wakajibandika katika list ya manabii, lakini kumbe huko mbele kulitokea balaa zaidi, haikuwezekana. Wengine wakadharau nabii ambaye Mungu alimchagua. Mungu akawaita hadharani akamwambia, njooni hapa, pakiwepo nabii kati yangu mimi Mungu nitasema naye. Na baada ya hapo Mungu alikasirika, wakapigwa na ukoma kwa sababu ya kudharau nabii. Kwa hivyo huende kawa kuna nabii mahali kweli, usidharau, usidharau, acha Mungu akuonyeshe kama ni nabii ama si nabii. Lakini je, ni wa kweli ama ni wa uongo? Pengine turudi kwako mtumishi wa Mungu, tuangalie, je, katika manabii, je, nabii anaweza tenda dhambi?
Naam. Nabii anaweza katenda dhambi, maana nabii ni mwanadamu.
Naam. Naam.
Kitabu cha Warumi 3:23 inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Mhm. Mhm.
Ndio maana tukiangalia historia ya vitabu vile tutaangalia, utakuta manabii walikuwa pia ni wanadamu, kuna mahali walikosea lakini wakatubia.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Hawaendi motoni kwa sababu ya makosa yao.
Mm.
Siona nabii ambaye aliasi na akamwambia Mungu nimechoka naye, kaa na mambo yako. Sikuona.
Mm.
Walikuwa wakikosa, walikuwa wanamrudi Mungu na wanamtubia na Mungu anawasamehe.
Mm. Unajua sasa ukisema hivyo sasa sisi tutaingia wapi? Manake sasa tumeanza kunyosha vidole kwa manabii. Na manabii usimnyoshee kidole. So utasemaje kwamba nabii alitenda dhambi? Unajua sasa kuna shida hapa. Maana upande wa pili kuna nabii anasema nabii huyu hakutenda dhambi kabisa. Na usiseme kama nabii alitenda dhambi. Maana hata dhambi haikuwa. Lakini upande wa pili naomba omba msamaha wa dhambi zako na dhambi za wengine. Lakini wenyewe wanasema hapana, huyu hakutenda nini?
Dhambi.
Hakutenda dhambi. Sasa tunyoshe vidole kwa manabii. So italeta shida.
Mimi naweza kusema kwamba manabii walikuwa wanakosolewa.
Naam. Naam.
Tuko pamoja?
Naam.
Lakini kukosolewa kwao kulikuwa wanakosolewa kwa hekima.
Mhm.
Ni kama namwambia Bwana, hii njia uliyofuata tutaiona katika hapo mbele ya safari kuna wala yeah.
Naam. Mhm. Mhm. Naam, kuna mifano gani? Basi kuna mifano gani ambayo inajionyesha katika Biblia kama kuna nabii pengine katenda dhambi?
Kwa mfano tunapoangalia hawa manabii, mifano wa manabii, pengine tunazungumzia manabii wengi.
Naam. Naam. Mm. Naam.
Naomba tuanze na nabii kwanza kabisa, Adam.
Naam. Adam. Mhm.
Adam alitenda dhambi.
Mm. Mhm.
Yeye ambaye ndiye Mungu aliumba kwa mikono yake, yeye alitenda dhambi katika kitabu cha Warumi 5:12.
Naam. Mhm.
Pengine nianzie pale ili kusadikisha maneno hayo.
Naam. Adamu huyu. Maana sasa unajua mpaka tujue sisi wengine.
Inasema hivi katika kitabu cha Warumi 5:12.
Naam. Mhm. Mhm.
Inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wamefanya dhambi.
Mhm. Naam. Naam. Wote. Mhm.
Huyu ambaye alifanya dhambi sio mwingine bali ni Adam.
Mhm. Naam.
Adam ndiye ambaye alitenda dhambi, alafu hiyo dhambi ikatufikia sisi sote.
Dhambi. Sisi. Kwa hiyo sisi tumerithishwa dhambi. Dhambi ya kurithishwa na kutoka kwa Adam.
Yes, Adam.
Wacha niongee polepole upande huu.
Mm-hmm.
Pengine kuna taarifa tofauti ama iko sawa.
Taarifa ni ile ile.
Naam.
Qur'an sura ya 7 aya 23. Baada ya Adam kukosa, Mwenyezi Mungu akasema, Mola wetu tumedhulumu nafsi zetu, kama hutatusamehe na kuturehemu, bila shaka tutakuwa miongoni mwa wenye hasara kubwa kabisa.
Naam.
Kwa Adam alitenda dhambi kwa kula tunda la mti ambao alikuwa amekatazwa. Ni vile vile mwenyekiti, hivyo hivyo kabisa.
Hivyo hivyo kabisa. Lakini nafikiria kuna wengine ambao hawakutenda dhambi kama vile Ibrahimu. Maana Ibrahimu aliitwa rafiki wa nani? Wa Mungu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maana Mungu alimuita Ibrahimu kutoka wapi kule Uri ya Kalidayo, akamleta upande huo Kanani.
Mm-hmm.
Na akasema Ibrahimu, wewe utakuwa baba wa mataifa, nitakubariki, nikupe watoto wengi, uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni ama mchanga wa baharini.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Hii ni kunawezekana kwamba Ibrahimu naye pia alitenda dhambi.
Mimi Ibrahimu ninapomwangazia sana ndiye baba wa imani, lakini yeye alitenda dhambi.
Naam. Naam. Naam.
Pengine niangazie dhambi ya Ibrahimu aliyoifanya.
Ibrahimu pia. Naam.
Unapoangalia katika Mwanzo 20 ukianzia aya ya 4 kuteremka, inasema basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia akasema, e Bwana, je, utaua? Pengine ukianzia Mwanzo hapa juu inasema Ibrahimu, nianzie aya kwanza ili nipate ile picha halisi. Sura ya 20 aya kwanza kitabu cha Mwanzo. Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari.
Naam.
Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyo ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu wakamtoa huyo mke. Sasa aya ya 4, basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia akasema, e Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki?
Naam.
Na ndipo kienda chini, kwa ufupi ni kwamba alijaribu kusema kwamba Sara ni mkewe, kumbe alidanganya.
Alikuwa nani Sara?
Alisema ni dadake, badala ya kusema ni mkewe.
Si alikuwa ni lakini kulingana na maandiko anasema kwamba Sara alikuwa ni mwana, naam, au atamuhitaji.
Hiyo ni sawa, lakini alikuwa amemuoa. Alikuwa amemuoa, ambaye alikuwa amwambie Abimeleki kwamba huyu ni mke wangu, na Biblia inasema usishuhudie jirani yako nini?
Dada. Si ni dada tu bado vile vile. Uongo.
Uongo. Kwa hivyo Ibrahimu alidanganya.
Unajua mimi hiyo ikifika hapo sasa ndio mara nyingi pia mimi mchungaji inabidi mimi nivae koti lakini nisivae koti moja. Maana sasa nakuta huyu Ibrahimu kweli alikuwa dadake, baba mmoja, mama mbalimbali.
Sawa sawa.
Angemuhitaji. Angesemaje huyu ni dadangu? Okay, angemuita dada, makosa? Si makosa.
Angemwambia, lakini kwa nini Mungu alikuwa anampiga? Kwa nini alimpiga kidogo amue Abimeleki?
Naam.
Kwa sababu anataka kuingilia nani? Mke wa Ibrahimu.
Abimeleki alifanya makosa, aliona ni kipusa kile yule msichana.
Hapana, hiyo la kwanza. La pili, alikuwa na mke wake ambaye ni Sara, lakini akamwingilia Ajiri ambaye si mkewe.
Naam.
Tuko pamoja?
Amepewa ruhusa.
Ampewa ruhusa na nani?
Na mke wake mwenyewe, muingilie mjakazi.
Na Mungu ama nani?
Soma pale vizuri, muingilie mjakazi.
Aha, sawa. Ni Mungu alimwambia ama ni mkewe?
Alimwambia ni Sarai. Kitabu cha Mwanzo 16, muingilie mjakazi wangu.
Sawa.
Nimekupa baba, ingia, chukua, hata sina shida yoyote. Wewe endelea. Naona?
Kwa hivyo
Ruhusa alipo wewe mke wako kupatia ruhusa, chukua mfanyakazi wangu.
hapana, swali ni hili, ukiingililia asiyekuwa mkeo, huyo ni unafanya nini?
Naam. Hiyo ni dhambi.
Twende mbele.
Hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi kabisa.
Asante.
Kwa hivyo sawa kabisa Abrahamu kwa sababu alikuwa ni dadake kimila sasa.
Yes.
Twende vizuri. Kimila alikuwa ni dadake, lakini katika hali ya kumuoa, alipomuoa tu title ikabadilika.
Ni mke wake.
Ni mke wake sasa. Kwa vile sawa kabisa ilikuwa ni abadilishe title.
Sawa kabisa.
Aseme huyu ni mke wangu, ijapokuwa alikuwa ni dadake.
Ni mke. Na alifanya hivyo. Akiogopa atauawa na Abimeleki.
Naam.
Kwa hivyo akaona ili aseme ni dadake achukuliwe. Lakini Mungu akasema, wewe Abimeleki huwezi fanya hivyo.
Alirudi katika mila za Wakaldayo.
Sawa sawa.
Mtumishi wa Mungu. Kuna manabii wengine ambao wametajwa. Unajua leo tumeshikana hapa Mathayo, unaona tumeshikana Mathayo. Maana unajua kukubali kama Ibrahim alifanya makosa, unajua si vizuri.
Baba wa imani, baba wa mataifa,
Baba wa imani huyo. Alafu wafikiria akiamka sasa akisikia na mnenevu itakuwaje? Utaleta balaa sasa.
Hapo sasa.
Utaleta shida.
atachukua bakora
Huyu nabii Nuhu. Nabii Nuhu.
kabla hata ya Nuhu.
Naam.
Ibrahimu huyo huyo.
Naam.
Ibrahimu yuko hapa pia.
Naam. Oh, huku kuna Ibrahim.
Wajua katika Qur'ani Ibrahimu ni mtukufu na katika Uislamu, lakini licha ya hayo
Naam. Unaona waita alayhi wasalam. Yaani huyu ni nabii wa kweli, amani ziwe juu yake.
kabisa.
Alafu wengine wanasema alitenda dhambi. Unajua kuna viboko huku.
Qur'ani sura 26 ukianzia aya yake ya kwanza kwenye aya yake ya 82, lakini hapa juu 69 inasema, na tuwasomee habari za Ibrahimu gani 82.
Naam. Naam.
Anasema hivi, na ninaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu kwamba atanisamehe makosa yangu siku ya malipo.
Mhm. Naam. Mm.
Yaumul Kiyama.
Mm.
Baba imani anatubu pia. Ndio unaona katika kitabu cha Mwanzo Mungu ambaye Ibrahim, njoo mbele zangu ukawe mkamilifu.
Kamilifu.
Bi maana alikuwa hajakamilika.
Mwanzo 17:5 hiyo.
Sawa eh?
Naam.
Hata ukianzia 2. Kwa hiyo alikuwa hajakuwa mkamilifu.
Mhm.
Kwa hiyo aliitwa awe mkamilifu.
Kamilifu.
Mkamilifu.
Kwa hiyo Ibrahim pia alitubu. Kuna swali ulikuwa unauliza?
Mhm. Nilikuwa nauliza kuhusu Nabii Nuhu. Maana Nuhu alikuwa mtiifu na Mungu alimpenda sana, maana alipopewa maagizo akafuata.
Mm. Mm.
Akamwambia jenga safina, akajenga safina.
Mm. Mm.
Waambie watu waingie, kweli akawaambia watu waingie.
Mm.
Matatizo watu walipoingia wakataa kuingia.
Mm.
Ikabidi achukue familia yake, bwana ndugu zangu, wanangu twendeni. Hapa naona kuna hatari hapa.
Mm. Mm.
Alafu kuna vibuzibuzi pale na vinini, wakaingia ongea naye pamoja, wakaingia pamoja wakaenda.
Mm. Mm.
Kuna wengine waliachwa kule, hawakwenda.
Mm.
Je, huyu Nabii Nuhu pia alitenda dhambi?
Nampenda Nuhu.
Mhm.
Alijenga safina, alihubiri kwa wakati wake na watu wakasikia ujumbe.
Mhm. Naam. Naam.
Dunia watu walikunywa maji kwa sababu alikataa ujumbe. Lakini alikuwa na dhambi mwenyekiti.
Naam.
Qur'ani 71:28, maana muuliza swali.
Naam.
Anasema Nuhu analia akisema, Mola wangu nigufirie mimi.
Mm. Mhm.
Nigufirie ni Kiswahili kigumu kwa mtazamaji, lakini maana yake nisamehe mimi.
Naam. Nisamehe mimi.
Sawa eh?
Mhm.
Mimi na wazee wangu na kila aliyeingia nyumbani mwangu.
Mhm.
Kwa Nuhu pia alikuwa ameomba msamaha kwamba Mungu amsamehe madhambi yake, bi maana alikuwa na shida.
Mhm. Mhm. Naam. Naam. Asante sana. Maana Kudambe haikutajwa.
Mm.
Huenda ikawa pengine huku imetajwa.
Imetajwa mtumishi wa Mungu.
Aha.
Mm.
Nuhu namheshimu sana.
Naam.
Nuhu ni mtumishi wa Mungu.
Mhm.
Nuhu alionekana mwenye haki, lakini walipotoka ndani ya safina kuna jambo ambalo lilitokea ambalo inaonyesha pia alitenda dhambi.
Naam. Mhm. Mm. Mm. Naam.
Wapi?
Mm.
Mwanzo sura ya 9, naomba nianze aya ya 20.
Mm.
Naam.
Wacha nianze 19.
Mhm.
Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, ama kina Ham, Shem nao.
Mhm. Naam. Naam.
Na kwa hao nchi yote ikaenea watu.
Mhm. Mhm.
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
Mhm. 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 Naam.
Huyu ana mzee wa imani.
Ile bana kwa sababu bana ya kile kinywaji.
Yaani
Hakuwa yeye yani, hakuwa peke yake. Angelikuwa yeye asingefanya vile.
mimi napiga picha, ingekuwa ni enzi yetu kuna kamera za simu.
Mhm.
Umpige picha baba alikuuchi, aliyekuwa ndani ya safina.
Mm. Mhm.
Huyu mzee alilewa, na alipolewa hata kujielewa akakaa uchi mpaka mwisho analaani mtoto wake kwa sababu ya ulevi.
Naam. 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 Aha. Mhm.
Kwa hivyo ana dhambi ya ulevi. Ulevi ni dhambi.
Ana dhambi ya ulevi.
Ndio maana ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 5 ukianzia aya 19 unaona walevi hawatairithi uzima wa milele.
Ulevi ni dhambi. Naam. Naam. Mm. Naam. Naam.
Ndio maana Nabii Nuhu ilibidi atubu.
Naam. Mhm. Yaani kila nabii anayemgusa hapa kwangu nyinyi mnasema ana dhambi. Kuna mmoja Mungu akasema ya kwamba huyu ni nabii aliye katika moyo wangu, a man after my heart.
Mm. Mm.
Mungu alimpenda sana.
Mm.
Na huyu alimpenda sana kwa sababu aliongoza wana wa Israeli akawafikisha mahali na akawapatia nafasi nzuri, na alikuwa mfalme mkubwa, manake alimaliza alipewa ufalme kutoka kwa Sauli.
Mm.
Eh?
Mm.
Huyu naye pia anaweza kuwa alikuwa na dhambi.
Alikuwa na dhambi sana.
Wewe tunaongea kuhusu mfalme Daudi.
Daudi ndio huyo.
Naam.
Qur'an 17 50.
Yaani nyinyi kila ninayetoa nyinyi mnasema na dhambi. Ni vipi bwana? Kila nabii ninayetoa nyinyi mnasema na dhambi.
Ukisoma maandiko ndio hayo mwenyekiti.
Aha.
Alipewa Zaburi.
Naam.
Sasa Daudi alipewa Zaburi, Qur'an inasema hivi 38 aya yake ni nambari 24.
Naam. Mhm. Mhm.
Alafu kisa kinafurahisha ni kuhusu dhuluma.
Mhm. Mhm.
Daudi alizulumu mtu wa wanyama wake na kondoo wake. Sikia vile anasema.
Mhm.
Dhuluma mbaya mwenyekiti.
Naam.
Akasema kweli amekudhulumu kwa kukomboa kondoo wako na kuongeza katika kondoo wake Daudi huyo.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Bila shaka washirika wengi hudhulumiana. Ya dhuluma napenda hii. Wao kwa wao. Isipokuwa wale waliamini na kutenda mema, hao ndio wachache.
Ehe. Naam. Mhm.
Na maana Daudi akaona kwamba tumemtia mtihani, ameanguka.
Mhm. Mhm.
Daudi akaomba maghfira kwa Mola wake na akaanguka na kunyenyekea na akaelekea kwa Mola wake.
Naam. Naam. Naam.
Aliomba msamaha.
Kwa hivyo Daudi alifanya dhambi.
Alizulumu mtu mmoja.
Tutoke huku maana kuna shida huku.
Haya.
Huku unajua ndio kusafi zaidi. Daudi huku alikuwa mtakatifu. Alikuwa mfalme aliyepakwa mafuta. Na mpakwa mafuta hatendi dhambi.
Kweli
Hakuna dhambi ya Daudi huku.
Daudi alifanya mambo makubwa ambayo napojaribu kuyafikiria hata mimi.
Mhm. Mhm. Nyinyi mtaka nishangaze. Kila nabii anayegusa huku yuko dhambi, huku yuko dhambi.
Jambo la kwanza, aliingiwa na tamaa, na ili hali Biblia inasema usitamani kitu ya jirani yako.
Mhm. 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 Naam.
Akazini.
Naam.
Aliona mama wenyewe anaoga akamtamani, akasema niletee.
Bwana yuko dirishani.
Tuko pamoja.
Yuko dirishani pale.
Bathsheba sasa.
Alikuwa yuko dirishani.
Alikuwa anampiga chabu.
Alikuwa yuko dirishani. Yeye ni mfalme, alikuwa anaangalia mandhari na yeye alikuwa ni mfalme, kila kitu ni chake.
Sawa.
Sasa kupiga mandhari akaona kule kweli chini kuna mjakazi ambaye anaweza mchukua hayo mjakazi wangu. Na kwa afadhali.
Aliona mke wa mtu.
Aliona kuna chuma kinaoga lakini si yake.
Si ni mke wa mtu.
Lakini
Mke wa mtu
Sasa
je, sije
mwenyekiti.
alipomtazama akamtamani.
hakumjua ilikuwa usiku bwana.
Jicho limuonaje kama ni usiku?
Aliona mjakazi kuna mtu yuko.
Sawa. Hiyo nakubaliana nayo. Lakini aliulizia, akaulizwa nimeona pale ni wanani, akaambiwa ni mke wa Uria. Akasema lete hivyo hivyo. Tuko pamoja.
Naam.
Ambaye Uria alikuwa ni askari wake, akazini naye.
Naam.
Mbali ya uzinifu akaongeza dhambi nyingine juu yake.
Naam.
Akafanya nini?
Akamuua.
Akaua Uria ambaye ni mume, na wacha kumuua, alimlewesha kwanza ili aende afanye udanganyifu, lakini Mungu akamzuia.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo akazini.
Naam.
Sasa Daudi mwenyewe anakiri kwamba yuko na dhambi.
Naam.
Zaburi ya 51 aya 4 anasema hivi kwa kinywa chake, atumsingizie, anasema 51 aya 4 Zaburi, nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako.
Kwa kinywa chake mwenyewe. Naam. Naam.
Daudi anakubali ni mwenye dhambi.
Naam. Sasa nyinyi mtanimaliza.
Natubu hapo.
Sasa mimi nataka nitoke huko maana mtaniletea shida, na kwa sababu naona muda wangu unanikimbiza hapa, nataka tumwangalie huyu Suleiman. Suleiman najua kwamba alikuwa nabii pia, naye Mungu alimtumia. Naona katika Suleiman pia mtasema pia ana dhambi. Si ndio? Maana tutasema oh, alioa wake wengi, hakuona wake. Tumwache Suleiman. Twende kwa Yona. Maana jua mkira Suleiman mtaniletea shida. Sema alikuwa na wake wengi, alioa wengi, naomba tumwache hapo. Twende kwa nabii Yona.
Asante, umenirudisha kwa Yona.
Naam.
Suleiman ndume wake 1000.
Wake 700 na masuria 300.
Acha. Na masuria jumla.
Wafika 1000.
Wawa.
Naona alikuwa na nguvu mwanaume, kwa kidume cha kisawasawa.
Haya, twende kwa Yona. Haya, tuachane.
Haya.
Tukienda kwa Yona,
Tusikae kwa Suleiman maana mtaniharibia jina lake. Twende kwa Yona.
Yona naye maovu alitenda ni hivi.
Tena Yona tena.
Alikataa maagizo ya Bwana. Ukisoma katika Yona mlango wa kwanza ukiteremka ukienda mpaka 4 wale wa kwanza, aliambiwa aende Nineve, aende aonye ule mji.
Naam. Naam. Naam.
Alilofanya
Akaingia kwingine Tarshishi.
akaenda kwingine Tarshishi.
Tarshishi.
Kwa hivyo alikeuka mpango wa nani?
Mungu.
Wa Mungu. Mungu akamrudisha hivyo hivyo.
Dhambi tayari.
Dhambi tayari.
Hiyo dhambi tayari. Sasa manabii mtawamaliza. Mnabakisha manabii wawili hapo. Mkiniambia na dhambi basi tutokee twende zetu.
Ana dhambi huyo Yona pia huyo.
Yona pia na dhambi huko.
Ana dhambi. 37:142. Hapo ni mtu.
Naam.
Na mara samaki alimeza aliyekuwa ni mwenye kulaumiwa. Alikuwa na lawama.
Alikuwa na lawama.
Onlawama.
Maana alikwenda akajificha.
Ndio maana naomba maghfira huko chini kwa sababu alikuwa ameona
Huko chini. Alipiga magoti. Akaomba Mungu ndani ya tumbo la samaki.
kosa akafanya.
Hii tuachane na sasa ndio shida.
Haya.
Natafuta kuna manabii wawili nabakisha. Niko na Musa. Najua Musa alikuwa alizaliwa katika kizazi kizuri. Nabii mfano wa Musa atakuja, akataja kama ina maana kama Musa alikuwa ni mzuri, mfano kama wake. Na Mungu akasema huyu ni mtumishi wangu. Huyu nasema naye mdomo kwa mdomo. Haya, Musa alifanya dhambi gani?
Musa aliua Misri.
Ha?
Musa ni muuaji.
Tena Musa akafanya dhambi tena.
Aliua Misri. Na si hilo tu.
Lakini huko ilikuwa zamani huko.
Bora tu alitenda dhambi.
Alikuwa hajakuwa nabii.
Bora tu alitenda dhambi. Musa alitenda dhambi. Namba 2, aliambiwa na Mungu, nyosha kidole juu, akachapa lile jiwe kisawasawa.
Bakora tatu. Kwa jamaa kwa muudhi, yani walikuwa wanampigia kelele, wanamsumbua, angefanya nini na bakora?
Bakora mbili. Tuko pamoja. Lakini hiyo ni nabii anahitajika hasira isimpande sana hivi.
Lakini bakora ilikuwa haipigi wale watu, ni kama hakutaka kupiga ile jiwe, ni kama alikuwa anataka kupiga wale watu bakora, akakosea, ile bakora ikapiga jiwe.
Alikuwa analenga. Na alikuwa analenga ili aweze, alikuwa na kusudi.
Alikuwa na kusudi kabisa. Naam.
Kwa hivyo alitenda dhambi. Na ndio maana unapoangalia yeye alikosea na alikuwa na hasira nyingi sana.
Naam.
Inasema kwamba wakamghadhabisha penye maji ya Merebu. Ndio ile kwamba alimkasirisha. Inasema katika Zaburi 106:32, hasara ikampata Musa kwa ajili yao, kwa sababu waliasi roho yake, akasema yasiyofaa kwa midomo yake.
Naam.
Maovu mengine aliongea yasiyofaa.
Mtanitaabisha mpaka lini mimi niwapatie nyinyi maji? Kumbe alikuwa ameambiwa sema na mwamba ukupe nini?
Maji.
Ukupe maji. Alifanya makosa Musa huyo.
Huyo ni Musa mwenyekiti.
Musa.
Huyo ni Musa. Na Musa huyo huyo
Sasa nyinyi mtakuongeza dhambi za Musa jamani.
Qur'ani inamlaumu. Yuko hapa Musa.
Mtakuongeza dhambi za Musa, mimi nataka tumsafishe Musa.
28:15 Qur'ani.
Qur'an inasema Musa alipoona mtu wa jamaa yake anapigana na adui, Musa alimpiga yule jamaa ngumi akafa papo hapo.
Mhm. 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 Naam.
16 inasema akasema Musa, Mola wangu, bila shaka nimedhulumu nafsi yangu, basi nisamehe.
Yaani manabii wote mwawamaliza sasa. Mhm. Mhm.
Alikunguta mtu. Musa inaonekana alikuwa ni mtu wa Simba ile ya kutoka kule maeneo ya magharibi kule kwenye Kenya, maeneo moja chini.
Sasa mimi nataka niache na nyinyi.
Sawa.
Manabii wote nimewatajia, mwasema wana dhambi. Sasa tumngoje nabii. Kuna nabii mmoja ambaye anatajiwa na amepewa sifa za nabii wa mwisho. Yaani hakuna mwingine kama yeye, ni mtume wa mwisho ambaye peke yake na wala yeye hana dhambi. Haya, nabii.
Khatamun nabiyyin sallallahu alaihi wasallam ndio huyo.
Mhm. Mhm. Huyu nabii, hebu niambie Nabii Muhammad mambo yake naye vipi?
Qur'ani tusaidie, labda huenda ni mtakatifu na tusimsingizie mambo, maana manabii naona wote wana madhambi.
Mhm. Naam. Naam.
47:19 Qur'ani nasema jua ya kwamba hakuna abuduaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Naomba maghfira, msamaha, yani wewe Muhammad, kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na wanawake.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa vile vile alikuwa na dhambi, anaomba maghfira ni kuomba msamaha.
Naam.
Kwa hivyo hata naye pia ngoma ni ile ile, omba maghfira.
Sasa mimi nataka mnisaidie. Kama wote wameisha, ni nabii yupi ambaye hana dhambi? Maana tushamaliza manabii wote.
Yuko mmoja.
Aha.
Yuko mmoja tu ambaye katika Yohana 8:46 anasema hivi.
Maana tushamaliza manabii. Mhm. Mhm.
Yesu Kristo yeye alisema hivi 8:46 katika Yohana, kitabu cha Yohana anasema, ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye kuwa nina dhambi?
Alikuwa ajishuku huyo. Mm. Aha. Naam. Mm. Mhm.
Nami nikisema ya kweli, mbona nanyi amsadiki? Ni nani? Hakuna hata mmoja aliona dhambi ya Yesu.
Mhm.
Hakuna hata mmoja.
Kwa hiyo Yesu peke yake hakutenda dhambi.
Yesu peke yake hakutenda dhambi.
Mtumishi wa Mungu, hebu mwangalie yule mwenye pale kwenye kioo.
Naam.
Unamwambiaje kuhusu Yesu Kristo? Maana inasemekana Yesu hakutenda dhambi.
Qur'ani 19:19.
Mhm.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Mhm. Mtakatifu.
Kwa ni mtakatifu, hajazaliwa, ni mtakatifu.
Mhm.
Kuna hadithi pia hapa mwenyekiti, iko katika samani sana, iko katika Bukhari, inasema kwamba Yesu kila mwanadamu anapozaliwa upapasa ni shetani anamgusa gusa, isipokuwa Isa mwana Mariam, huyo ndio hana dhambi.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Peke yake.
Kwa mkubali Yesu ambaye hana dhambi, maana huyo si mwathiriwa, akusaidie uvuke nyanja.
Mhm. Mhm.
Amen.
Amina. Mchungaji, unajua nataka nikupe nafasi.
Naam.
Maana kuna anakungoja kule upande wa pili ili kusudi asikie mchungaji umetoa yote hayo ukamaliza. Una ujumbe gani kwa mtu kama yule kuhusu Yesu na utufungie na ombi?
Asante. Ujumbe wangu ni Yohana sura yake ni ya Yohana 14 aya 6.
Naam.
Anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi.
Mhm. Naam.
Ni Yesu tu ambaye hakutenda dhambi na ndiye anaweza kuwezesha mtazamaji kuweza kurithi uzima milele.
Mhm. Mhm. Naam.
Muamini leo, mpe maisha yako, akuongoze, akufanikishe, sio hapa tu bali hata katika ufalme wa mbinguni.
Naam. Amen. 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 Naam. Naam.
Na Mungu aweze kutubariki.
Amina.
Na tuombe.
Amen.
Baba wa neema, Mungu uliye mtakatifu, ninakushukuru mno. Asante kwa sababu ya ujumbe ambao umetupatia.
Mm.
Umeangalia manabii wote walitenda dhambi lakini walitubu na kusamehewa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kuna mmoja ambaye ni zaidi ya manabii wote ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alitufia kwa ajili ya dhambi zetu.
Yes. Naam. Amen.
Ninaomba kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji, naomba uzidi kumbariki na umuinue.
Amen. Amen.
Kama alikuwa amelemewa na mizigo aina yoyote, huyu Yesu anaita abebe hiyo mizigo.
Amen.
Naomba yule mtazamaji aweze kutoa maisha yake. Yesu mwana wa Mungu, msamehe yule mtazamaji, muinue, mbariki, badilisha maisha yake na uzidi kumwandaa kwa ujio wako. Ndilo ombi letu kupitia jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu.
Amen.
Amen.
Mpenzi mtazamaji unayetazama runinga ya Hope Channel Kenya, nimejifunza mambo mengi kuhusu huyu Yesu. Kweli manabii wote walitenda dhambi, manabii wote hawakuwa wakamilifu, lakini kunaye mmoja ambaye hakutenda dhambi, naye ni Yesu Kristo. Mimi nimekubali kumfuata huyu Yesu. Je, wewe umeamua kumfuata nani? Kumbuka mpenzi mtazamaji, zidi kutegea katika runinga yetu ya Hope Channel Kenya, kituo kinachokupatia mwanga katika jamii. Kumbuka ChimbaChimbua iko na wewe kila wakati kama huu, mahali katika ukumbi wetu, ili kusudi tuweze kuwa pamoja nawe. Mimi ni msimulizi wako Martin Ndaa, nikiwa na wageni wangu Mchungaji Vincent Gitea, vile vile pia nikiwa na mwinjilisti na mhadhiri Frederick Onyango. Nataka nikwambie twasema kwaheri na Mungu azidi kubariki, lakini zidi kutegea vipindi vinavyoendelea katika Hope Channel Kenya, mwanga katika jamii. Ubarikiwe na uzidi kuwa pamoja nasi.
Wabarakatuh.
Ukikutana na yule mchukulie jirani yako, kisha mpende jirani kama ilivyo nafsi yako. Ukikutana na yule mchukulie jirani yako, kisha mpende jirani kama ilivyo nafsi yako. Tusibaguane, tusikejeleane, sote ni wamoja. Tutafute amani, amani, amani. Sema yes. Tutafute amani, amani, amani. Sema yes.
Ya ayuhan nas inni khalaqnakum